Tuendelee kulinda amani ya taifa letu. Na Samia amefanya wajibu mkubwa, ametenda haki kubwa. Wajibu wetu ni kuenda kumlinda kwa nguvu zote. Jambo moja alilotufanyia Samia tutakaa tumsahau watu wa Kivule ni kutupa jimbo letu jipya la Kivule. Jamani, maana mnyonge mnyongeni haki yake. Yaani kama tuliomba jimbo letu kwa zaidi ya miaka dahari na hatukuwahi kupata, yeye Samia ndani ya miaka mitatu minne akaridhia kutugaia jimbo padogo hapo, na akatoa jimbo alafu akawapeni kijana mwenzenu aweze kuwatumikieni. Omboi, au sio? Sasa unapopewa jimbo ndio fursa kama hizi tunazipata za mikopo 10%. Maana zamani ulikuwa mbunge mmoja anakata 13, anatoka kule Mzinga anaenda kule mbunge mpaka sijui Mongo la Ndege, Ulongoni A, anakwenda Chanika, anakwenda kule Msongola, anashuka kuelekea huku Magole chini mpakani. Yule mbunge aliyekuwepo akawa na mzigo mzito wa kuwatumikia wananchi, akajikuta kipande kidogo kinapata, kipande kingine hakipati. Samia akasema hapana, kipande kile kipate na kipande cha huku kipate. Alikuja kwenye ziara ya maji, hawa bodaboda walimpokea kwa bashasha kubwa, Kitunda mpaka kwenye mkutano. Ndugu yangu Aweso akawaahidi kutugaia fedha za miradi ya maendeleo wa maji milioni 500 za Kitanzania, na akasema visima viwili tuchimbe ndani ya jimbo la Kivule, maji yapatikane kwa haraka sana, yakiwa yanasubiriwa mpango mkubwa wa Rais Samia wa tenki la maji la lita milioni 9 kutoka Bangulo mpaka huku kwetu Kivule, Majoe na Msongola. Lakini amesema kwanza Samia atangulize milioni 500 kwa ajili ya maji hayo. Lakini kwa bashasha ile akasema Aweso kwamba natoa milioni 5 kwa ajili ya bodaboda walinipokea vizuri wa jimbo la Kivule. Mimi leo nilipoamka asubuhi nikasema milioni 5 ile tukiwaletea hata bukubuku hatuwezi kugawana ikaenea kwa bodaboda wa jimbo la Kivule. Nikasema hiyo milioni 5 mimi nitajitolea kuongeza milioni 2 iwe milioni 7, tununue kwanza bodaboda mbili za kuanzia za mfuko wa bunge, wa jimbo la Kivule. Hizi mbili mnaziona hapa. Lakini lengo letu sisi mpaka kufikia mwaka 2025 katika mfuko wetu wa jimbo, katika mfuko wetu huo wa bodaboda jimbo la Kivule uwe na bodaboda zisizopungua 50, na tunaweza. Lakini pia vile vile wakati nakuja hapa, pamoja na kumshukuru kaka yangu Aweso, kaka yetu wa DAWASA CEO akaniuliza, mdogo wangu, na wewe unataka mimi nikusaidie nini? Nikamwambia hapa nina ugomvi mkubwa sana. Hapa nimealika bodaboda, toyo na bajaji. Wewe utakachojaliwa nichangie. Akaniambia mimi natoa milioni 4 cash sasa hivi. Na mimi nikamwambia na mimi kwenye pesa yangu ya mshahara nitaongeza milioni 4 tununue bajaji nyingine ya kuanzia mpya tuilete hapa. Lakini pia tunakwenda kuleta na toyo, na siku ya mkutano wetu mkuu tutakapokuja, kila mmoja wetu chini kule ajiandikishe. Wenye viti wa mitaa watanisaidia kuliratibu na madiwani. Lakini na nyie bodaboda mtusaidie kupata watu wa kweli wa jimbo la Kivule, wananchi wenzetu, tuwaandikishe kujiunga, waambie ni bure, sio hata shilingi moja.